Lakini na tunasubiria barua official. Ila niwaambie kwa mazingira ambayo tunawasiliana na wenzetu, na hii ni maamuzi ya bodi ya ligi na sponsor, mazingira ambayo tumeyaona na tunataka nchi isimame na dunia ijue. Kwa hiyo tunafikiria kama tukikubaliana na wenzetu, of course mazungumzo ya awali kama tumekubaliana, tunasubiri barua, tukachukulie kombe hili Mbeya, tuje na mpunga tarehe 25, alafu tukirudi hapa tarehe 26 Tanzania na Afrika ijue kuna bingwa katua Dar es Salaam. Hiyo ndo dhamira yetu. Kwa hiyo itakapokuwa official tutatangaza.
Swali
Oho, unaninukuu sivyo hapa hapa kabla sijaondoka. Unaninukuu sivyo ndivyo. Hebu weka nilichokisema au liseti vizuri swali lako.
Wewe uliza swali tu.
Tuamini miongoni mwa wachezaji ambao mtasajiliwa Yanga ni yule ambao ulimposti kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Mimi kila siku na post wachezaji. Kila siku, ha?
Kutoka Magharibi.
Wa Afrika Magharibi huko.
Aziz Ki.
Sasa sisi nimekwambia bwana, mimi nawapa hint tena niwakutajie kabisa. Maana baadaye mtaniambia atavaa namba ngapi?
Sasa utaje
Akifika atakaa hoteli gani? Shekhe. Sasa ndo mwandishi. Kazi yako hiyo, mimi kazi yangu nyingine.
swali lingine la mwisho alafu tutampa nafasi kujazia.
Haji, mimi naenda nje kidogo, lakini ni kwa faida
Nje ya hiki tulichozungumza hapa.
inamhusu Haji.
Haji kama Haji.
Haya, uliza.
Haji kama Haji. Leo ni siku ya albinism duniani na katika akaunti yako ya Instagram kuna kitu cha muhimu sana ambapo umekieleza kwa faida ya watu wa namna hiyo, na kwa maana ya kwamba kuzungumza jambo litakuwa na faida kwao.
Uliza.
Pengine labda ungeweza kuliweka hapa wazi tukalipata na sisi watu wa TV kwa ajili ya kulitumia, ikiwa siku ya leo ni ya muhimu sana.
Ngoja tumalize swala la huyu bwana wa kujazia.
Okay, nitaka kujazia kidogo kwa sababu umezungumzia sawa sawa, hapo hapo kujazia.
Hii kujazia unaisisitiza.
Haji, wakati uko upande mwingine ulisaidia sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kipindi hiki cha tetesi za usajili. Ukitupia taarifa watu wakuwa wengi wanaingia huko. Unapofunga mianya ya kutoa taarifa za usajili, maana yake ni kwamba akaunti za Yanga unazipa kipaumbele gani ili ziweze kuwa na watu wengi kuifuatilia?
Kwanza kabla hajajibu Haji, Haji hajafunga mianya. Mara nyingi tunalalamikiwa idara za habari kuhusiana na taarifa ambazo zinakuwa nyingi nyingi. Na mara nyingi sana utakuta gazeti linatusajilisha mchezaji, linatuvunjisha mkataba. Hiyo gazeti, yani hiyo gazeti moja tu. Yaani wanatupa deal done, kesho huyo mchezaji upande mwingine, yani wenyewe wajikanusha. Alichokisema Haji hapa ni kusaidia kutoa hints za wapi tutakwenda kwenye usajili wetu. Amesema hazuii kuandika hizo tetesi mnazotaka kuandika, lakini mjihadhari msije mkawa mnawapa matango pori wasomaji wenu, na hiyo itaondoa credibility ya nyinyi media. Yaani hapa anachotaka kukifanya Haji ni kusisitiza muende credible, kwa sababu leo kuandika story hii, kesho hiyo story mnaigeuza, ya mchezaji huyo mnaigeuza, maana yake ni kwamba mnaondoa credibility ya vyombo vya habari. Amejaribu kutoa hints, hajazuia wala hajafunga mianya ya watu kuzungumza. Kwa upande wa social media za klabu, Haji ana akaunti yake ambayo anaweza kuposta anachotaka yeye. Upande wa social media za klabu tutaendelea kuposti vile vile ambavyo tunaviamini kwamba ni misimamo ya klabu ya Yanga. Baada ya hapo Haji anaweza akafanya utani wake anaotaka kwenye akaunti zake, mimi naweza nikafanya utani wangu naotaka kwenye akaunti zangu. Lakini akaunti za klabu zitasimama na msimamo ule ambao tunaamini kama taasisi.